Nimefika hapa kwa adhma moja tu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya kumwakilisha afisa mtendaji mkuu wa kampuni yetu ya Mkulazi ambaye ni Mr. Celestine Some katika kuwasilisha msaada kidogo ambao tumeweza kufanya kwa wakati huu wa magodoro. Lakini sambamba na hilo tumeona tufike wenyewe, samani, tufike wenyewe eneo la tukio ili tuweze kuona mazingira halisi ya dhahama hii ambayo wameipata wananchi wa Kilosa, ili kusudi nasi kama jamii mojawapo ya wanakilosa, kwa maana ya mradi huu unaendeshwa katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa, basi tuone licha tu ya kuwa tumetoa msaada leo, lakini tuone pia namna gani tunaweza tena kutoa msaada mwingine katika siku zijazo. Lakini pia tunao wadau ambao tumekuwa tukifanya nao majukumu ya siku kwa siku, nao pia tunaweza tukaweza kuwafikia na kuwaelezea hali halisi. Kwa hiyo tumefika na msaada huu kiasi ambao nilikuwa naomba kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu kama nilivyotangulia awali kusema niweze kukabidhi kwako ili nawe basi uone namna ambavyo utaweza kufikisha kwa wananchi ambao ndio nao waongoze.
Kwa hiyo ni shukuru sana kampuni hodhi ya Mkulazi kwa jambo hili mlilofanya la nyinyi pia kuchangia katika kukabiliana na hii hali. Hii hali imeathiri nyumba, watu wamepoteza vitu vingi, lakini imeathiri mashamba. Na hakuna msaada mdogo. Mkuu wa wilaya alinifundisha kwamba hakuna msaada mdogo. Msaada wowote ni muhimu kwa sababu unakuja kusaidia jambo fulani. Kwa hata haya magodoro sio msaada mdogo hata kidogo, ni msaada muhimu kwa watu wetu ambao wameathirika. Kwa hiyo nishukuru kwa dhati kabisa kampuni ya Mkulazi, mtendaji wake mkuu Bwana Some, na nyinyi nyote kwa kusimama na wilaya kuleta msaada huu ambao ni muhimu. Lakini nikushukuru pia kwa ahadi yako kwamba kila nafasi itakaporuhusu mtaendelea kusaidia kukabiliana na hii hali ya mafuriko. Mji huu wa Kilosa tumetumia karibuni bilioni 1, ambayo kwa watu ambao wanadhani bilioni 1 ni jengo hata amini. Lakini tembeeni muone mifereji iliyojengwa. Yote kukusanya maji. Nendeni maeneo ya Mbumi muone ule mfereji mkubwa uliojengwa. Nendeni Mbumi muone barabara zinavyojengwa na mifereji. Mji wa Kilosa ilikuwa ukisema kuna mafuriko, unajua Mbumi yote imezama. Safari hii Mbumi haikupata kadhia kabisa ya mafuriko. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha na fedha hizo tumezitumia kujenga miundombinu ambayo imetusaidia kuepusha mafuriko. Kwa hiyo tueleze mafuriko, tueleze athari za mafuriko, lakini pia tueleze juhudi kubwa ambazo zimefanyika na zimepunguza athari ya mafuriko ambayo ingekuwa kubwa sana. Na mimi ningetamani siku moja muone miundombinu iliyojengwa katika mji wa Kilosa. Fedha ambayo imetumika hapa mji wa Kilosa mwaka huu kwa TARURA kwa jimbo la Kilosa tumechukua karibuni asilimia 95. Lakini mimi nashukuru eneo ambalo daima lilikuwa lina mafuriko, Mbumi, safari hii salama salimini. Haina maana tusieleze mambo ya mafuriko, la hasha, lakini tuonyeshe matatizo, lakini pia tuonyeshe hatua au afua ambazo zimechukuliwa halafu zimefanya athari ya mafuriko isiwe kubwa.
Nawashukuru sana kampuni ya Mkulazi kwa kuguswa na ninyi. Tulipata taarifa zenu na tukaambiwa kwamba mtakuja kutushika mkono, lakini mimi niseme tu kwamba tumeanza mapema mno kuona manufaa ya uwepo wa kampuni hii hozi ya kiwanda cha sukari Mkulazi. Pamoja na kwamba hamjaanza kuzalisha, lakini mmekuwa walipa kodi wazuri sana kwa halmashauri yetu, jambo ambalo kwa kweli tunawapongeza sana na tunaamini kwamba mchango huu ambao mnautoa nao pia unakwenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Kinachotoka mkononi kwa mwenzio sio kidogo, zaidi ni kukithamini tu. Tumekuwa tukipata mafuriko haya mara kwa mara, na sababu kubwa sio mvua tu ambazo zinanyesha ndani ya wilaya ya Kilosa, lakini tumekuwa na ule msemo tunasema kwamba sisi hapa ni sawa sawa na bakuli. Yanatoka huko sisi tunakinga, yanatoka huko sisi tunapokea. Tumetoka kuona kuna kasi kubwa sana ya maji ambayo yanakuja kutoka mikoa ya Dodoma, kutoka mikoa ya Manyara, Na maeneo mengine huko ukienda mto Ruaha Mkuu tumekuwa tunapokea maji mengi sana mvua zinaponyesha Iringa juu kwa yanamwagika, yote yanakuja ndani ya wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo hali kidogo sio nzuri sana, lakini tunashukuru kwamba hadi saizi hakuna maafa makubwa ya kibinadamu. Miundombinu ya barabara imeathirika kwa kiasi kikubwa. Reli yetu hii ambayo inakwenda mikoa ya Dodoma, Tabora, Mwanza na kwingineko, nako pia imepata mtikisiko. Lakini pia tunashukuru juhudi za serikali, lakini tunashukuru TRC kwa namna ambavyo karibia leo ya tatu watu hawalali usiku na mchana, wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya usafiri na usafirishaji inarejea haraka iwezekanavyo. Prof amesema vizuri, madaraja haya ambayo mmeyaona hapo ndio yanaendelea kujengwa, zaidi ya bilioni 32 zimelala pale kwa ajili ya ujenzi wa madaraja yale, na tumekuwa tukipata changamoto kwenye diversion hizo ambazo mmeona karibia mara tatu, kila wimbi linapokuja tunapigwa. Kwa hiyo mawasiliano yanakatika baina ya ng'ambo hii ya Kilosa mjini na ng'ambo ile ya Manzese ambayo sasa inaunganisha ng'ambo mbili. Lakini nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo serikali imekuwa makini sana, na tunawashukuru sababu taarifa hizi zinakwenda mbali. Mheshimiwa Rais, tokea kadhia hii ya mafuriko kuanza kutokea ndani ya wilaya ya Kilosa, hakuna athari ambayo imetokezea halafu kukawa hakuna jitihada za kuhakikisha kwamba utatuzi wake unafanyika kwa haraka. Ndio maana ninasema watu wanakesha usiku na mchana. Kusingekuwa na uwezeshaji mzuri, kazi hiyo isingefanyika, na pengine hadi saizi tungekuwa tunasema kwamba reli imesimama, reli imesimama. Tatizo nini? Ni fedha. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha na kuhakikisha kwamba huduma hizi zinarejea.
Tunakishukuru kiwanda cha Mkulazi kilichopo wilaya ya Kilosa kwa kutufikia kwa namna yake kwa upande wa magodoro, kwa maana ukiangalia katika hali halisi aisee, tulikuwa tuna hali mbaya sana. Lakini pia mafuriko haya yametusababisha tumepoteza vingi. Kwa mfano, kuna watu wanaumwa lakini wanashindwa hata kwenda hospitali kwa sababu ni mto ambao umegawanyisha Mtendeni na hospitali ilipo. Kwa hiyo mtu unashindwa kuvuka kwenda sehemu yoyote ile kutokana na haya mafuriko. Majumbani mwetu maji yameingia sana na yametuathiri vya kutosha. Kwa mfano kama mimi nina duka hapo, dukani humo ndo nalala na familia yangu na ndio humo nauza vitu. Hebu fikiria katika hali kama hiyo. Imeniwia ugumu sana, lakini pia nakishukuru sana kiwanda cha Mkulazi kwa kunihifadhi hata kwa upande wa magodoro. Kwa kweli nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwenye hilo. Lakini pia mto huu bwana umetusababishia mambo mengi sana. Wanafunzi wameshindwa kwenda hata shule kwa sababu ni mto ambao umegawanya Mtendeni na Manzese, na shule nyingi zipo upande wa ng'ambo huko. Wanafunzi wanashindwa kwenda popote. Jamani, tunaomba serikali mtusaidie kwenye hili. Mtuhurumie, wananchi wetu tunateseka huku. Mto huu unatuumiza. Tunaomba hata kiwanda cha Mkulazi jinsi mlivyotufikia kwenye upande wa vitu vya ndani, basi mtufikie hata kwa upande wa kuchimba huu mto ili tuweze kuvuka kwa namna moja ama nyingine. Mtusaidie jamani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.